Guys, moja ya kati ya sehemu muhimu sana ni vitu vidogo vidogo katika kujifunza lugha yoyote ile. Kuna maneno hukosi kujifunza au kuna baadhi ya sentensi huwezi kukosa kujifunza ambazo zinakuwa zinatumika kila siku na mahali au ama sehemu nyingi zaidi. Kwa hiyo unapaswa kuweza kujua hizo sentensi kidogo kidogo, huwezi ukazijua zote kwa pamoja. Lugha ni pana, hata Kiswahili chenyewe tunakifahamu, lakini kuna baadhi ya maneno ukiingia hata kwenye dictionary ya Kiswahili yani ni mageni kabisa, yani mpaka hutaamini. Kwa hiyo kuna baadhi ya sentensi fupi fupi tu ambazo unapaswa kuweza kuzifahamu ukiwa katika safari ya kujifunza hii lugha ya Kiingereza. Sorry guys. Subscribe katika channel yetu ili kuweza kupata kile ambacho unakihitaji kwa muda mwafaka. Kwa hiyo kuna sentensi 20 nimekuandalia ambazo unapaswa kuzijua katika kujifunza lugha ya Kiingereza. Naitwa Teacher Kidaha. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kuweza kupata kile ambacho unakihitaji. Let us start. Tuanze. Sentensi number 1. Let us go. Let us go. Twendeni. Us maanake ni wengi. Let us go. Let us go. Sawa? Twendeni. Let me go. Wacha niende au niende. Okay? Let him go. Acha aende au aende. Let her go. Okay? How are you? How are you? Hujambo? Wait a moment. Subiri kidogo. Mtu anakuambia wait a moment. Okay? Nafikiri wengi wanaona sana hii ni wait a moment. Hata kwenye simu zetu ukiwa na load kwenye website fulani labda unaweza kukutana nayo kama wait a moment. Subiri kidogo. Au ukiwa pengine unafanya muamala hivyo unaambiwa subiri. Okay? Let us celebrate. Celebrate maana yake kusherehekea. Kwamba tusherehekee. Si kama nimepatia kuiandika kwa Kiswahili hiyo tusherehekee. Do you understand? Unaelewa? Okay? Kama unaelewa, yes, I do. Okay? Wait for me, nisubiri. Wait for me, nisubiri. How may I help you? Nikusaidieje? Okay? Sasa mtu labda anakukuta sehemu humwelewelewi. Oh, how may I help you? Nisaidieje? Okay? Okay. I miss you, nakumisi. I love you, nakupenda. I love you too, nakupenda pia. I miss you too, nakumisi pia. Okay? Lakini pia call him, mpigie au muite. Call him, mpigie au muite. I'm on my way, nipo njiani. Pengine labda kuna mtu anakupigia simu, vipi mbona sikuoni? Niko njiani nakuja. I am on my way. Please call me, tafadhali nipigie. I don't know, sijui. Okay. 14, namba 14. I am getting better. Pengine unaumwa, labda mtu anakupigia simu, vipi unaendeleaje? Unamwambia I am getting better, ninaendelea vizuri. Kama unapata nafuu. Are you okay? Yes, I am okay. Ndio, nipo sawa. Tell her, mwambie. Wa kike, tell her, mwambie. Bring my phone, leta simu yangu. Bring maanake leta. Okay, bring my phone, leta simu yangu. Take this, chukua hii au hiki. Okay. Who are you? Wewe ni nani au wewe nani? Pengine mtu anagonga labda nkonkonko, si ndio hivyo? Someone is maybe is knocking your door, then you should ask. Kwa lazima uulize kwamba wewe ni nani? Huwezi ukakimbia tu kwenda kufungua. Who are you? Wewe ni nani au wewe nani? Namba 20, I am coming, ninakuja. Okay. Thank you guys. Thank you so much. Usahau kusubscribe, please subscribe to my channel For more lessons. Thank you guys. Have a good day. Bye bye.